Pride.
Wawili wauawa kwa kupigwa risasi katika siku ya tano ya maandamano katika mji wa Cape Town. Polisi wanasema mtu mmoja aliuawa na wengine watatu kujeruhiwa kwa risasi siku ya Jumatatu karibu na UWANJA wa NDEGE wa kimataifa wa Cape Town. Watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi katika siku ya tano ya maandamano ya ghasia katika mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini yaliyosababishwa na mzozo wa wiki iliyopita kati ya madereva mabasi madogo na mamlaka. Polisi wanasema mtu mmoja aliuawa na wengine watatu kujeruhiwa kwa risasi siku ya Jumatatu karibu na UWANJA wa NDEGE wa kimataifa wa Cape Town baada ya waandamanaji kulipiga gari kwa mawe na dereva akajibu kwa kuwafyatulia risasi. Mtu mmoja alifariki dunia kwa majeraha mengi ya risasi katika mashambulizi ya risasi tofauti. Ukamataji huo kwenye viunga vya mji wa pili kwa ukubwa Afrika Kusini yanafuatia tangazo la Alhamisi iliyopita la mgomo wa wiki moja madereva wa mabasi madogo waliokasirishwa na kile wanachokiita mbinu nzito za polisi na mamlaka ya jiji. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.